Kodi ambayo imeitengeneza blockchain iko wazi. So kwa kuwa iko wazi, inaruhusu watu au wataalamu mbalimbali kutengeneza application juu yake. Kwa hiyo hizi application zinaitwa smart contract. Kwa hiyo smart contract ni applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain, kama ambavyo Facebook, Instagram, YouTube, Zoom ni application ambazo zimetengenezwa, zipo kwenye internet katika web. Lakini tofauti kati ya hizi application na smart contract, smart contract zenyewe zimetengenezwa ndani ya blockchain technology na zinatumia miundombinu ya blockchain technology. Kikubwa ni kwamba hazina mmiliki, hazina mamlaka ya kati inazozisimamia, miamala yake yote ni kati ya mtu na mtu, na hizi smart contract au hizi zenyewe zipo ndani, ziko wazi, na zenyewe kodi zake unaweza ukazitazama na ukaziview na ukazielewa. Sasa kwa hiyo Forsage ni moja kati ya hizo, lakini ziko smart contracts nyingi, yani ziko nyingi tu, na hata katika hizi ambazo ziko kama Forsage zipo nyingi sana, ambazo nyingine zinafanya, nyingine zimekufa, nyingine zinaendelea. Lakini Forsage ni kwamba ni the best, kwamba kwa sababu haina mfumo wa kwamba hela kutoka nje, hela inabakia kwa watu wale wale ndani. Sasa sisi kama sisi jamii tuna malengo makubwa ya kufanya Forsage. Tuna malengo kweli ya kusaidiana na ya kusaidia watu kuweza kuitumia vizuri platform ya Forsage ili kuweza kupata mafanikio, na mafanikio yatakuja pale mtu atakapofanikiwa kufika level ya 12, kwa sababu atakuwa na vyanzo 24 vya mapato na hahitaji tena ku upgrade, isipokuwa ni kwamba ataweza kuitumia ile siku zote. Umeona? Sasa kitu ambacho nilikuwa niko nataka kusema leo ni kwamba baada ya kuelewa sasa hii, baada ya kuelewa sasa hii Forsage inakuwepo vipi ndani ya blockchain. Jana tuli discuss kwa kina Forsage X3, X4 zinavyofanya kazi, tukaangalia product iliyoko ndani ya Forsage, ile ndio unayoinunua. Sasa siku ya leo ni kwamba nitawafundisha kitu ambacho mnakuwa mnakitumia, ambacho nyie mnakuwa mnakifanya, na nitawafundisha system au mfumo ambao sisi tutakuwa, ambao tunautumia, ambao unafanya kazi vizuri, na nitaelezea blockchain ile Forsage project yetu tunayoifanya ambayo pia ina promotions nyingi. Kwa hiyo nataka niingie kwenye kina. Sasa hapa nao file inaitwa tools, Forsage tools. Kwa hiyo tuko tunaandaa tools mbalimbali ambazo zitaweza kutusaidia. Sasa tukija hapa katika tool mojawapo hapa ni hii tool ya FREEDOM 12. Sasa tunavyokuwa tunaongelea FREEDOM 12, huu ni mfumo ambao ukishaelewa Forsage au ukiwa na kiongozi wako ambaye anafanya Forsage, mkatumia huu mfumo, huu mfumo ndio unaoleta matokeo. Sasa FREEDOM 12 inaongelea power line. Tukiwa tunaongelea power line has no end, it must continue through duplication. Tunavyoongelea power line ni kama ile unavyoongelea nguzo za umeme. Nguzo za umeme inapaswa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hivyo hivyo inakuwa inaenda hivyo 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 hivyo, inakuwa inaondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakuwa inaenda. Nguzo ya umeme haikai zikarundikana nguzo 10 sehemu moja.
Hapo kutakuwa hamna umeme, hamna kitu, yani nguzo zenyewe zinakuwa kuna distance ambayo inakuwa na maintain hivyo hivyo. Umeme utaondoka hapo, utaenda sehemu mbali, hatua kwa hatua, na utafika. Kwa hiyo hata na Forsage na yenyewe lazima ili iweze kaendelea ku grow au kuwa business ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu ni pale ambapo ile power line inakuwa inaendelea na tunarithisha watu wengine ule mfumo, wanakuwa wanauendeleza, wanakuwa wanaufanya wote kwa pamoja, ni kwamba wote tunafahamu. Kwa hiyo ile inaitwa duplication. Kwa hiyo inaanza na wewe, yani power line inaanza na wewe, ambapo unahitaji kuwa na elimu bora, unahitaji kushiriki katika uongozi bora, ambapo kunakuwa kuna mawasiliano, kuna kila kitu tunakuwa tunafanya. Sasa ukiwa katika hii wewe hapa sasa, ukiwa umeshafahamu, utafahamu kwamba malengo pia ya Achievers kufanya Forsage, malengo ni kufika level 12, kwa sababu tukifika level 12 maana yake tutakuwa tuna zile level tunazozihitaji au tumemaliza vile vyanzo 24 vya mapato, na kila chanzo kikiwa kinakulipa, kikiwa kinakupa zile cryptocurrency, kinakupa zile BUSD, maana yake ni kwamba utakuwa umefika mbali. Sasa ukiangalia wewe hapo, kwa hiyo sasa umeshapata hiyo elimu, umeshaelewa malengo kabisa hii community yetu, kama ni community ya the champions, una mawasiliano mazuri na viongozi, upo katika mapambano. Maana yake umeshaelewa blockchain, ushaelewa Forsage iko wapi katika blockchain, ushaelewa sio kampuni, sio taasisi, isipokuwa Forsage ni application ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain technology. Unaelewa uwezi ukai access bila kuwa na wallet, na ukiwa na wallet uwe na wallet aina gani. Kwa hiyo unaweza ukatunza wallet, unaweza ukamfungulia mtu wallet, unaweza ukajisajili wewe mwenyewe. Maana yake ni kwamba baada ya hii kupata hii elimu, maana yake ni kwamba wewe sasa utaanza na level 4, na level 4 ukiangalia ni BUSD 150 na BNB maybe za dola 10. Kwa hiyo nimeamua kuweka BUSD 160, lakini hapa 150 zitatumika katika ku-upgrade level 4, X3 na X4, na $10 zitatumika kwa ajili ya gas fee ambazo utakuwa unazitumia kwa muda mrefu. Sasa kitu ambacho utakiwa wewe kufanya ni kutafuta partners, sio kutafuta followers, watu ambao watakusumbua. Dunia ina watu wengi sana, yani ina watu wengi sana ambao unafahamiana nao, ina watu wengi sana ambao wanaweza wakapambana, wanaweza wakapambana katika kunani, wanaweza kupambana sana katika wanaweza wakapambana sana katika kukamilisha ile malengo ambayo umeweka, yani mkafanya kazi kwa ushirikiano. Sasa hawa watu lazima uwachuje. Hauna haraka ya kukimbia. Ukikimbia ukajaza watu, utajaza watu ambao kiukweli watakukatisha tamaa, na wakikukatisha tamaa watakuchelewesha. Lakini ukitafuta watu wa maana ambao ukajadiliana nao, ukaenda ukawaonyesha vision ya hiki kitu tunachokifanya. Inawezekana sasa hivi hauna testimony, inawezekana tuna testimony kubwa ya kuonyesha, lakini tunayo vision ambayo tunaishare na watu wengi wameanza kuielewa, watu wakubwa sana wameanza kuelewa, watu wa maana wameanza kuelewa. Ukiwaonyesha vision ya community yetu na level of knowledge, level ya watu ambao tuko nao, watu strong, maana yake ni kwamba tutafika, yani kwamba yule mtu atakuelewa. Kwa hiyo vision yetu ni kwamba Ni kutumia hii smart contract kufika level 12. Ni vision ya kutengeneza dola 139,475 ukiwa umewafikisha watu wako, umepokea zile recycles, umefanya recycles, umepokea recycles za X3, za X4. Umeona hesabu yake iko very very simple, iko very very clear ile kuhusiana na ile dola 139,475. Kwa hiyo cha kufanya ukitumia huu mfumo, maana yake ile idadi ya malipo unakuwa umeshaifikisha. Sasa hapa wewe ukishatafuta hao partners, unaweza ukawapata wote ndani ya siku moja au ukawapata hatua kwa hatua. Lakini ukimpata huyu partner, hakikisha una share naye dreams zile, anakuelewa, unamuunganisha na viongozi, unamuingiza kwenye kundi, anaona mchaka mchaka ambao tunapiga, anaelewa ile culture na philosophy ya the champions, anahudhuria zile meeting, kwa sababu elimu ndo ufunguo wa maisha, ndo ufunguo wa hiki kitu tunachokuwa tunafanya. Sasa huyu mtu akianza na level 4, kwa mfano ni X3, huyu mtu atakupa hizo hela hapo, utaziona. Level 1 atakuwa amekupa dola 5, level 2 atakuwa amekupa BSD 10, level 3 atakuwa amekupa BUSD 20, level 4 atakuwa amekupa BUSD 40. So jumla atakuwa amekupatia BUSD 75 kama ambavyo unaweza ukaziona hapa katika hii screen. Kwa hiyo utakuwa hapa naongelea X3. Kwa hiyo kinachofanyika huku na X4 kinakuwa kinafanyika kule, lakini kule kazi zinakuwa ni tofauti kwa sababu kuna top overflow, bottom overflow na ni kazi ya ushirikiano. Kwa hapa naongelea kile ambacho wewe unaweza ukakicontrol. Usiishie kwa huyu mtu mmoja, inabidi utafute mtu wa pili. Unaye akiingia atakuwa amekupa na wewe dola 5, dola 10, 20, 40. Jumla atakuwa amekupa dola 75. Kwa hiyo utakuwa umepokea jumla level ya kwanza dola 10, level ya pili dola 20, level ya tatu dola 40, level ya nne dola 80. Kwa hiyo ukichukua 20 kujumlisha 80 ni 100, kujumlisha 40 140, kujumlisha 10 150. Kwa jumla kwenye wallet yako wewe utakuwa na dola 150. Sasa wewe ukishapokea hizi dola 150, maana yake umepokea malipo mawili, upgrade haraka sana, uta upgrade level ya 5. Level ya 5 gharama yake ni BUSD 80. Sasa katika hizi 150 maana yake utatoa BUSD 80 ili uweze uka-upgrade level ya 5. Kwa hiyo utakuwa umebakiza na BUSD 70. Sasa hizi BUSD 70 maana yake wewe zimebakia baada ya wewe kuwa umeupgrade level ya 5. Baada ya hapo utatafuta partner wako watatu. Yaani unaweza ukawapata wote watatu ukawasajili kwa wakati mmoja, ukawasajili vyovyote utajua, lakini ni kwamba hili lipo la mtu watatu litaenda kwa upline wako. Maana yake zitaenda BUSD 75, zote zitaenda kwa upline wako. Sasa maana yake ni nini? Kwamba na wewe hapa huyu mtu lipo la tatu litakuja kwako, huyu mtu lipo la tatu litakuja kwako, na huyu lipo la tatu litakuja kwako katika huu mfumo, kama ambavyo wewe pia lipo lako la tatu limeenda kwa huyu mtu. Kwa na wenyewe utakapowasaidia kwamba na wenyewe wawe na partners watatu, maana yake lipo la tatu lolote litakalokuwa linakuja hapa liwe awe ni kwa mtu ambaye amemsajili au na yeye amepiga recycle au amepata jembe huko, basi na wewe hapo utafaidika. Sasa hawa hapa wameshaingia, cha kufanya hapa unaweza ukatumia wiki moja au inategemea kuwapata hawa watu. Ukishawapata hawa watu tunafanya duplication. Lazima tusome, yani lazima tuweke nguvu nyingi kwenye kuduplicate katika kuonyesha. Ndio maana nataka niweke 50% kwenye skills kuduplicate kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Kwa hawa watu ni lazima waelewe ile misingi, wapate tools, waone vision tunayokuwa tunaenda. Kwa na wenyewe lazima watafute partners ambao kwa sisi tutawasaidia ili waweze kutafuta partners ambao wanaweza wakafanya. Kwa lazima tuwasaidie wenyewe waweze ku earn pesa. Sasa tukiwasaidia hapa, maana yake ni kwamba wataleta watu na wenyewe. Kwa wakileta hawa watu, ina maana kuna timu kubwa itakayokuwa imeingia. Kwa maana yake sisi tutakuwa tunakaribisha watu wengi sana kwenye kundi, na maana yake ni kwamba hawa watu wakiingia tayari hawa wameingia watu 9, maana yake mapato mengi sana yanakuwa channeled huku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wawili watamlipa huyu, huyu watatu atampa huyu dola 75. Wawili hawa watamlipa huyu, huyu watatu atamlipa huyu dola 75. The same applies to this, hivyo hivyo, huyu watatu atalipa dola 75 kwa huyu wa juu. Sasa haya malipo ya tatu ya recycle haya katika hesabu sijayaweka. Kwa hiyo nimeacha tu yale malipo tu ya huyu na huyu, recycle zote sijaziweka katika hii hesabu, ndio maana nimepotezea. Kwa hiyo hawa hapa wakiingia, maana yake hawa hapa wamepokea, na hawa hapa wakipokea hayo malipo, monkey see monkey do, lazima wa upgrade. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa wamepokea dola 150. Kwa hiyo watakuwa na pesa ya kutosha ya ku upgrade level ya 5, kama wewe ambavyo ulipokea dola BUSD 150 uka upgrade level ya 5, na wao na wenyewe wata upgrade level ya 5. Waki upgrade level ya 5, maana yake watakuwa wamekupa dola 80, dola 80, dola 160. Kwa wewe katika akaunti yako utakuwa na dola 230. Hii hapa inakutosha wewe ku upgrade level inayofuatia, level ya 6. Ndio maana hapo una upgrade level ya 6 BUSD 160. Kwa hiyo sasa ukipokea, ukitoa BUSD 400 160, wewe umebaki na BUSD 70. Sasa unarudi huku huku. Hapa ni wiki ya pili. Wiki ya pili hawa watu hawa ambao wamekuja, maana yake mimi, wewe na wale wengine wote ambao wametangulia, basi ni lazima tuwasaidie hawa watu. Ndio maana nimeweka huu mshale. So to help, tukiwasaidia wataleta hawa watu. Maana yake tumewasaidia katika kuwafundishia, tumewasaidia katika kwenda kufanya prospecting, tumewafundisha sijui kwenda kukutana na customer, ku sign up na kufanya vitu vingi. Maanake tukitoa msaada kwa hawa watu lazima wataleta watu wakubwa au watu wengi. Kwa hiyo maanake hawa wakija, maanake hela tayari imeshakuwa channeled huku. Sasa hela ikiwa channeled huku, maana yake hawa watapokea, wata upgrade. Wakishapokea hawa hapa watapokea. Kwa hiyo wakishapokea, maana yake hawa hapa watakupa na wewe level ya 6. Wewe ulisha upgrade level ya 6 kwa 160. Kwa hiyo na wenyewe watakupa 160, 160, jumla watakuwa wamekupa 320. Ukijumlisha na ile BUSD 70 utakuwa na BUSD 390 kwenye akaunti yako. Baada ya hapo hii hela upgrade level ya 7 utabakia na BUSD 70. Baada ya hapo it is the same week, this is the third week. Umeona, utaenda kukumbushana, utaenda kufanya chochote unachoweza kufanya, lakini tayari wewe umesha upgrade level ya 7. Kwa hiyo hapa ni kama una spidi ndogo. Hii ni wiki ya tatu, tayari usha upgrade level ya 7. Kwa unasubiria kupokea. Sasa unasubiria huku unafanya nini? Sio unalala, sio unatulia. Au hapa na wenyewe wanasubiria, kwa maana yake tunashambulia hawa watu. Tunawajia kila kona kuambia na kuwapa mwongozo. Haya, likaja ili kundi hili. Sasa katika hili kundi mwendo ni ule ule, hela zinakuwa channeled hapa.
Zikishakuwa channeled hapa, hapa pia zinakuwa channeled hapa na hapa. Sasa zikishafika hapa, wakipokea hawa malipo ya level ya 6, maana yake wata upgrade level ya 7. Waki upgrade level ya 7, wao watakuwa wamekupa dola 320 mmoja, 320, jumla watakuwa wamekupa 640. Sasa kama hii hapa 640,000 ukijumlisha na ile 70 ya kule, unakuwa umepokea BUSD 710. Sasa huu mchezo haujaishia hapa. Huu mchezo haujaishia hapa. Maana yake mwezi wa kwanza umeisha. Yaani mwezi wa kwanza unaisha, umeshapokea ukiwa na BUSD 710. Sasa tunaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, maana yake hapa hapa huo mwezi wa kwanza umeisha hapo hapo una upgrade level ya 8. Maana yake huo mwezi wa kwanza unaisha hapo hapo ume upgrade level ya 8. Kwa hiyo unafunga huo mwezi wa kwanza ukiwa level ya 8, au unaanza level mwezi wa pili ukiwa tayari uko level ya 8. Baada ya hapo ume upgrade level ya 8 kwa dola 600 na BUSD 640, utabakia na BUSD 70. Hapa tunakuja hapa, hii ni wiki ya 4. Tunawasaidia hawa watu ili hawa watu waweze kuja. Hawa watu wakiingia ni wengi. Umeona? Wakiingia hawa watu manake ni wengi, kuna msaada mkubwa. Na huku wanavyoshuka chini manake ndio wanapaswa kuwa wengi. Sababu hata kama kila mtu akileta watu wawili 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 au watatu watatu, manake ile idadi inaenda kuongezeka. Sasa baada ya hapo maana yake hawa wakiingia maana yake hela inakuwa channeled. Hawa wakipokea maana yake wata upgrade na wenyewe level ya 8, kwa watakupa 140, 640, 640, 1280. Ukishapokea 1280 maana yake jumla utakuwa na dola 1350 kujumlisha na ile 70. Ukishapokea hii upgrade level ya 9, level ya 9 ni dola 1250. Kwa hiyo hii dola 100 ukishabakia nayo inabidi urudi huku kwenye kazi kuangalia kule chini. Ndio maana sisi tunapaswa kuangalia wale walioingia, wale ndio kiwe kipaumbele chetu, ili waweze kuchannel hela itoke chini ipande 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 ipande. Kwa hiyo maana yake sisi tukisha focus hapa kuwasaidia hawa watu, maana yake ni kwamba tukiwa tumewasaidia hawa watu wakiingiza hela zitakuwepo nyingi. Kuna spillover, kuna hivi vilipo vya tatu vya tatu vyote vinakuwa vinapanda juu, vinaenda kuwasaidia. Kwa hiyo hapa watakupa ile level ya 9, 1250, 1250, jumla watakuwa wamepokea dola 2500, ambayo ikiingia kwenye wallet utakuwa na dola 2600. Usiishie hapa hapa level ya 9, twendeni level ya 10. Ndio tuko hapa, kwa hiyo tunajiandaa kwenda level ya 10. Kwa hiyo inabidi twende level ya 10 kwa haraka haraka. Kwa hiyo hapa level ya 10, level ya 10 ni dola 2500. Kwa hiyo utabaki hapa na dola 100. Sasa maana yake ni kwamba hawa watu wakipokea malipo ya level ya 9 watakupa na wewe level ya 10, utaupgrade level ya 10. Dola 2500 BUSD 2500, jumla BUSD 5000. Kwa hiyo wallet yako hii hapa itakuwa inasoma dola 5100, lakini hujamaliza kazi hapa. Maana yake umeupgrade level ya 11 ukabakiza BUSD 100. Kwa hiyo hapa utakuwa umepokea hawa watu wako sasa hawa na wenyewe wakiupgrade level ya 11, kwa sababu tunaenda kama timu. Angalieni wakina Moleka, wakina Yohana, wakina Samuel, they go as a team. Kwa hiyo maana yake hawa watu wako watakupa level ya 5, watasema tu upgrade level ya 11. Kwa hiyo utakuwa umepokea BUSD 10,000, ambapo hapa ni sasa na BUSD 10,100. Sasa baada ya hapa, maana yake ukiwa na BUSD 10,100, wewe upgrade level ya 12. Huu hapa ni mwezi wa pili umeisha. Kwa hiyo uta upgrade level ya 12, alafu utapokea dola 9,900, dola 9,900, jumla dola 9,800. Ukijumlisha Hii hapa sasa na ile amount iliyokuwa imebakia ya BUSD 200, utakuwa umepokea dola BUSD 20,000, ambazo hivi BUSD 20,000 wewe hii level ulianza tu na BUSD 75, hii level BUSD 75 kubuy level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya X4, BUSD 75 ya X3, lakini sasa hivi imekupa BUSD 20,000, lakini hapo sijaweka kabisa malipo ya tatu ya kila upline, kwa sababu hapa mimi ya kwako nimeyatoa, lakini haya malipo ni machache sana, kwa sababu ukiangalia recycle kuna watu wanaweka hata recycle hata saba. Unaweza kuta hapa kuna mtu mmoja amekupa tu recycle saba za X3. Kwa hiyo maana yake sasa hapa ni muda wa wiki 9 kwa wale wanaochelewa sana, wiki 9, mwezi mmoja na wiki moja kukamilisha. Kwa hiyo hiki kitu anachokisema hiki Moleka, maana yake hapa ni siku 30, siku 60, maana yake siku 70 hapa mchezo unakuwa umeisha. Kwa hiyo hizo siku 60 zinawezekana kwa sababu tukienda katika hii speed kwamba watu wakawa wanapanda, yani hasa chini chini wakawa wanapanda kila baada ya wiki moja, watu wanapanda wanapanda ndani ya wiki moja, wakiweza kupanda kwa haraka itakuwa ni vizuri, lakini wakipanda ndani ya wiki moja na watu mkawa mnawatolea macho kwamba kweli pandeni, mkawa mko mnaweza mkawapata. Na tekniki ambayo sisi nimetumia na timu nyingine ni kwamba wale watu wapya wale ambao wako kwenye level 4 wote wanakuwa labda wana group lao. Lengo sio kuwatenga, nawapa tu mbinu ambazo sisemi mfanye, mkipenda kuona inafaa inafaa. Sa wale pale watu wanakuwa wanapata special attention, special care, ili mjue kabisa katika wiki hii walioingia ni hawa, kwa sababu wanapokuwa wamechanganyikana katika kundi huwezi ukajua nani ni nani wala nini ni nini. Lakini kama mkiwa nao wenyewe katika wameingia wakaanzia kwenye grupu hili wakakutana na sisi na viongozi wote huko, tukawa tuwaambii, yani tukawa tuna cha kufanya tu ni kuhakikisha hawa watu hawa kazi yao yani tunapunguza majukumu, kazi yao tunahakikisha kwamba umeshafungua tunataka hawa watu ndani ya wiki moja, hawa watu ukishawaleta hapa, unaondoka unaenda kwenye grupu la the champions. Yani wewe unakuwa the champions pale ambapo utakuwa umefanya hiki kitu, yani hiki hapa hawa watu yani wewe umeshatuletea, kwa sababu kusipokuwa kuna sehemu ya kuidentify na kuwafahamu hawa watu na kubana na kubana na kukaza kweli kweli, maana yake bado tutakuwa hatuna efficiency. Lakini tukishawa identify watu wote wengine ambao wako level 4, maana yake na wale wote ambao wako level hawajasajili watu lazima tuwaweke hapa. Story yetu sisi hao ni kuongea nao tu, ni ku upgrade, no, not ku upgrade, kuleta watu, yani wao kuingiza watu, kwa sababu hawa watu wengine wamemaliza kazi yao ya kuwaleta ile ambayo ni mandatory, hata akifanya nyingine ni ziada. Umeona? Kwa hiyo sasa wakiwa na grupu lao, maana yake pale lazima ni kuwaona, guys, tupambaneni. Mtu akikamilika, jamani, anawaaga, ndugu zangu, nimeshakaribisha watu watatu, hawa watu watatu wako humu, nimewaleta fulani na fulani. Yani yeye ndo atakuwa kwa siku hiyo yani yeye ndo akiwa amewakaribisha wale watu, anawakaribisha alafu anawaaga, aishawaambia kwanza, hapa lazima tuanzie hapa ili tuende tukasaidiwe kwa kasi kubwa huko. Tutawapa material, tutawapa kila kitu, tutawafundisha mfumo, tutataka watu waweze kufanya kazi. Kwa watafanya kazi pale, atatoka ataenda, atakuwa champion. Akiingia akawa champion, maana yake na wale waliowaleta pale na wenyewe wataona bwana, tunataka tumfate rafiki yetu, watakuwa wanaona kufa kama watu wanavyoona sasa hivi kuwa kwenye executive level, it is joy, watu wanafurahia. Kwa hiyo na watu kuingia kwenye the champions baada ya kuwa wamesajili, itakuwa ni kwanza, kigezo cha kuingia kwenye champions ni uwe na level 4, lazima uwe umehudhuria mafundisho. Lakini mtu anaweza akaingia amehudhuria mafundisho, ameingia na level 4, alafu akawa hana mwendo wa the champions.
Kwa hiyo lazima kwamba tuanzie sehemu ili tuweze tukawapa ile orientation kwenda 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 kwenda. Baada ya hapo, ina maana wakitoka hapo mzigo unakuwa umeingia sasa hapo juu, wale juu wanatoka level ya 5 wanaenda level ya 6. Sasa hicho ndicho kitu ambacho kikifanyika, maana yake ni rahisi kujua kama hapa kuna uendelevu kuliko akiwa wamechanganyikana, ujui anayechat yuko level ngapi, ujui ambaye amekaa kimya yuko level ngapi. Unakuwa ni ngumu sana kuwajua, kwa identify kwenye grupu na, lakini ukiwa umewatenga utakuwa sio kuwabagua, lakini ni katika kufanya special attention ili waweze, hata kama huku pia wapo, lakini hilo group lao to discuss kuhusu wao kuwasaidia. Tumesema tunataka tuwasaidie, lakini kuwasaidia lazima sote kwa sote tuwe na database yao watu wanaohitaji kusaidiwa, tunahitaji kuwasaidia. Sasa lazima tukiwa na database tutaweza kuwasaidia vizuri. Kwa hiyo ni technique ambayo mimi nimeiona inaweza ikasaidia kazi katika control huu utendaji ili sasa tuweze tukafikia yale malengo. Sasa hii hela ukiunganisha na hizi spillover za huyu huyu huyu, maana yake ni kwamba alafu kaunganisha na X4 pia, maana yake ni kwamba ile hela inaenda kufika ile hela tuko tumeongea, kwa sababu utakuwa umepiga recycles, umepokea na utakuwa sasa umeshamaliza ile lengo. Kwa hiyo zile hela sasa, hapa tu nimeonyesha tu malipo mawili tu, mawili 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 mawili, lakini kuna malipo zaidi ya 6 utayapokea, malipo 5, malipo 8, ita depend sasa na ile teamwork uliopo nayo. Kwa hiyo lakini ni sehemu nzuri sana na ni kazi nzuri ambayo tukiipeleka katika huu mfumo na watu wakaelewa kwamba na ile power line haipaswi kustop, na ikistop maana yake ni kwamba kwa mfano kama hapa wakistopia hapa, hawa hapa hawataleta hela huku, lakini ikiwa endelevu hela siku zote inafuata mkondo, itapanda tu hatua kwa hatua mpaka itaweza kukufikia. Sasa hili ndilo somo ambalo linaitwa Freedom 12. Ni somo ambalo linasaidia sana watu wengi tukiwaweza kushirikisha huo mfumo na tukabana sehemu, yani tukaweka nguvu nyingi. Kwa hiyo niwaambieni kitu kimoja katika insurance, mimi nafundisha insurance, kuna mambo mawili. Upande wa kushoto kuna underwriting department, ndio department ambayo inatoa ile insurance cover, ndio wanaokupa mkataba ule wa bima, wanaitwa underwriting department. Upande wa kulia kuna claim department. Claim department maana yake gari lako limepata ajali, kwa hiyo unaenda kwenye hiyo department ya claim ya madai. Kwa hiyo huku hela inaingia kupitia kwa underwriter, kwa sababu wale ndio wanaoleta biashara, ni wataalamu, wana assess mambo mengi na sio tu kuleta tu biashara. Katika insurance wana avoid risk, wana avoid kuwepo watu wahuni. Kwa underwriter pale maana yake anachunguza ili kweli huyu nimpe insurance, umeona, au hii insurance itaweza kumfanya yeye afanye mambo maovu. Kwa hiyo hicho kitu inabidi underwriter akifahamu. Kwa sawa, anaingiza hela lakini inabidi aingize na watu ambao wana kiwango, ndio maana wanafanya assessment kubwa sana. Sasa mmiliki wa kampuni macho yake makubwa hayapo kwenye claim department, macho yake makubwa yapo kwenye underwriting. Ndio maana amemweka upande wa kushoto, sababu upande wa kushoto kuna moyo, inabidi uchunge sana huu upande wa kushoto. Kwa hiyo ni kwamba yule yeye Underwriter ndio wa muhimu sana kwa sababu analeta hela katika kampuni. Underwriting department ikiwa mbovu, kampuni ya insurance lazima ife. Either haileti mapato au inaleta watu wabovu ambao sio partners, watu ambao wanashusha ile ari, ile morale ile ya business. Kwa hiyo sasa sehemu ya msingi sana katika the champions sio Moleka kwenda level 10 pamoja na kina Samuel na kwenda vifua mbele na tuka stand up for the champions. Hicho sio kinachowapa, kinacho cha muhimu sana ni yule mtu ambaye ameingia na level 4 akaweza kuleta watu kwa yani ile hatua watu wa mara ya kwanza, afu akapanda level akaendelea. Sasa huyu ataenda atafika mpaka kule kina Moleka alipofika, kwa sababu kuna muendelezo. Kwa hicho ndicho sehemu ya muhimu. Watu wanaoingia katika biashara yetu katika biashara kupitia timu yetu, pamoja na yani kwamba watu wa aina ya watu wanaoingia pamoja, watu kuingia, of course wakiingia kuna cryptocurrency zinakuwa channeled katika timu, lakini sasa inabidi tuangalie lile zoezi la muhimu sana, ambapo ndio mlango wa mafanikio. Hawa viongozi wataenda level ya 10, level 11, level 12, hela ikitokea huku chini, sababu hata ukiangalia katika mfumo ambao nimekuonyesha, hela mpaka hawa watu waingie. Umeona wiki hadi wiki, umeona huku una upgrade, ukisha upgrade unatulia, inabidi huku hela iwe channeled. Hela ikishakuwa channeled inazunguka hapa, inazunguka hapa, kila mtu anazunguka mpaka wewe unapata. Kwa hiyo lakini huku tukiwa tunaongelea kuhusiana kwa upgrade, hawezi ku upgrade bila kuwa amepokea hapa. Hapa pakiwa pamepwaya, huyu mtu hawezi kuendelea na biashara. Lakini hapa pakiwa huku kwingine pako vizuri, maana yake huyu mtu ataendelea kukupa wewe vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nawaomba viongozi wote tukifanyie kazi ili hii system iweze kuwa sustainable. Hapa yani nguvu kubwa tuisisitize kwenye watu kuja. Ndio maana ukiangalia kama hapa watu watatu, tunategemea wiki ijayo wawepo watu 9 ambao wamesajili, ambao wamehudhuria mafunzo. Hawa watu 9 maana yake tunategemea kuwepo kuna watu karibia hawa 9 wakileta watu 27. Tunategemea hii wiki wapo watu 27. Baada ya hapo tunategemea wiki nyingine wawe 81. 81. Wiki inayofuatia, maana yake sio ukiwa unaangalia kwenye structure ukawa unaona kuna ile exponential growth. Yaani kwenye ile structure ukiwa unaangalia, unaona sasa hivi kwenye structure tuko watu 96. Wiki ijayo tuko watu 100. Maana yake hiyo ni bubble. Itabasti tu. Yaani itabasti, hiyo system itaanguka. Lazima structure iwe inakuwa kwa mfumo kwamba wameingia watu watano, basi wiki ijayo tutegemee watu 10. Lakini wameingia watu watano na afa wiki ijayo anaingia mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kusaidia hizi timu zikasogea. Hawezi kununua smart contract kwa wote, atanunua sehemu moja ataishia hapo hapo. Sasa hiyo itakuwa sio nzuri kibiashara. Hizo ni technique ambazo mnatakiwa, yani haitakiwi yani kurest. Yani bora hata wewe uingize huku uanze kuwapush watu kuliko kusimama huku juu na kuanza kuwapush, kuwabana hawa wa chini yako. Sawa, utawabana, lakini uwabane wapokee, yani uwasaidie wapokee. Baada online wako usiwaambie, usiwabane sana kuhusiana na kuupgrade, ila wabane sana Wapokee, kwa sababu akiwapokea lazima upgrade. Yaani usimwambie sana habari ya kuupgrade wakati hana hela ya kuupgrade, ila mwambie sana kuhusiana na kusajili ili apate. Akishapata maana yake lazima upgrade, kwa sababu lengo letu ni kufika level ya 12. Kwa hiyo tukisaidiana, tukiwasaidia madownline wetu, tukiwasaidia timu yetu, tukawaonyesha upendo, tukawa nao kwenye shida, kwenye raha, akiwa na tatizo mkashirikiana kutatua, anakuwa na furaha, anaweza akafanya kazi kwa amani. Unamsaidia kumwelekeza, unamsaidia kumlea, kumpa mbinu mbalimbali, ataweza kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama tukipata 50% tu ya kazi, bado zile dola 139,000 zitakuwa ni ndogo sana. Zitakuwa zinapaswa kuwa hela zinapaswa kuwa nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio nilikuwa nataka kushare na nyie. Nilikuwa napendekeza siku ya kesho tuongee sisi kama sisi, yani tuzungumze, yani tupate nafasi sisi pia ya kuzungumza kuhusiana na biashara yetu, kuhusiana na hii pia ningependa viongozi ndio washiriki, waingie katika system, waangalie katika system, waangalie, yani it is our day, kesho ni the champions day, yani kujiandaa kwenda kwenye graduation tukiwa tumechambua, tuna ripoti, tunaona kabisa wiki hii tulikuwa na watu wangapi, wiki hii watu wangapi wameenda, tukachambua hapa kuna watu ambao kiasi kwamba kuna watu hapa kuna malipo wamearuka, watu wote tuone huku katika system ya ile ripoti. Hasa hii haitakiwi, tunyooshe njia katika ile wiki ili tunapoenda kwenye graduation basi tunakuwa tunaenda kwenye graduation tukiwa vizuri. Kwa hiyo kesho nitamwomba kiongozi Moleka, mimi nitaanzisha, nikishaanzisha nitamwachia kiongozi Moleka. Basi tukiwa kwenye system, kama unataka tusaidiane, unaweza ukaniambia vitu vya kushow. Kama utakuwa na wewe una kompyuta yako, basi unaweza ukashow. Kama utaweza, basi utaniambia nifungulie akaunti fulani, nifungulie akaunti fulani, nifungulie akaunti fulani, hivi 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 tutaenda hivi kwenye simu. Pia watu wanaweza wakaenda wakashare ile video au ile presentation. Kwa hiyo kesho sasa nataka viongozi tuwe engaged sasa, tuzungumze na watu wetu, yani we kama the champions. Let us talk the champions, let us talk. Let us talk about where we are, let us talk kwa pamoja where we are heading, our goals, our speed. Je, speed yetu kweli ndani ya siku 60 itatufikisha level ya 12? We can assess, tunafanya kama accountability, lakini tutaongea na kuweza kuangalia sasa, ndugu zangu, kuna watu walioingia wiki iliyopita lakini hawajasajili mpaka leo. Kuna baadhi ya watu hawajapokea malipo mpaka leo. Hawa hapa maana yake ni kwamba tunapanga, tunaangalia, okay, kwa nini hawajapata matokeo? Hawajapata matokeo kwa sababu labda hivi hivi. Kwa hiyo basi, sasa tunaweka crash program ndani ya siku 3. Hawa watu wao wameshapata matokeo, hawa watu wao wamesha upgrade level, wameshaenda kule level inayofuatia. Lakini but we have to talk. Tuongee challenge, tuongee strength zilizopo, ili sasa tunapoenda kumaliza graduation kuna vitu ambavyo tunaweza tukapata vya kushare experience au Jumamosi, ili sasa katika hizo siku ya Jumamosi, Jumapili, basi watu waweze kuwa wanafanya marekebisho, ili tukianza Jumatatu basi tunaanza Jumatatu na watu wakiwa wanajua, yani wakiwa wanajua kwamba hawa new members hawa inatakiwa waweze kufanya kazi, yani focus tuweke kwa wale watu wapya. Kwa hiyo ukimleta mtu mpya tayari hakikisha kashakupa majina ya maana ya partners ambao anataka kushirikiana nao. Kwa hiyo tukifanya hivi, hiyo itatusaidia. Watu wengine kule wanakuwa wanakwama kwa sababu hakuna structure, na structure inapokuwa inaanza kuwa kubwa, mara nyingi huwa inatendi kusumbua. Lakini sasa sisi tukiweza tukawa identify watu wetu ambao tunawataka hawa wafanye kazi waondoke, waliokuja na wenyewe wafanye kazi waondoke, na mimi tutakuwepo pale, tutakuwa tunasaidiana. Kwa hiyo hicho kitu nimeweza kukifanya mimi huku sasa hivi kuna hela nyingi sana inaanza kuwa channeled hapa, mnakuwa mnawa identify, unakutana nao, unawasaidia, unawaongoza, Mpaka wanafika. Okay. Okay. Basi okay, nimepata mawazo, kuna mawazo ambayo nimeyapata katika system. Basi kesho tufanyeni kitu kimoja. Kesho tutaongoza session ambayo itakuwa ni ya maswali na majibu. Yaani maswali na majibu. Wageni na watu wote, maswali yote yawepo. Kama kuna maswali ambayo mnaweza mkayaandaa, kama unataka kuulizia hapa, lakini hayo maswali yakiwa yameandaliwa yanaweza yakawa vizuri sana, kwamba swali jibu, swali jibu, liwe kwenye blockchain, liwe kwenye nini. Tutaichambua system kesho vizuri, lakini tutakuwa tunachambua ile system yetu. Tutasaidiana wote kwa pamoja, tutaweza pia katika huko sasa pia hata kama kuna issue ambazo zinaweza zikatusaidia sisi kujenga biashara yetu. Kwa hiyo pia pamoja katika kujibu maswali tutakuwa tunasikiliza pia upande wa members. Kwa hiyo itakuwa ni ile interactive hii session, tutatoa majibu, tutashirikiana na kiongozi Eva na kiongozi Humphrey na kiongozi Moleka kuweza kutoa yale majibu, kutoa ripoti mbalimbali, kusema kila kitu kinachokuwa kinapaswa kusema vizuri, na tutafika mbali. Basi ngoja naomba nimkaribishe kiongozi Eva, sijui kama uko kwenye mazingira mazuri, basi unaweza ukazungumza kuhusiana na timu yetu, chochote, kama kuna kuhusiana leo midweek, kama kuna word of encouragement, kama kuna tangazo lolote, basi labda kama uko kwenye mazingira mazuri, ngoja niangalie message.
Yes. Kiongozi Goodluck, asante, asante sana.
Yes.
Mazingira si mazuri sana lakini nitaongea tu angalau kwa muda kamfupi tu. Kwanza ni kushukuru kwa kuendelea kutoa elimu na pia niwashukuru wote ambao leo mmeingia katika hii webinar. Masomo haya ni muhimu sana, na wale ambao watu wote wamealika na wageni ambao wapya, nimefurahi sana kwa sababu elimu ndio msingi mkuu katika hii crypto space, katika hii platform yetu ambayo tunaitumia. Kwa hiyo kama kawaida tunasisitiza sana elimu, watu waendelee kujifunza ili waweze kuelewa mfumo vizuri na kuweza sasa kuweza kuwasaidia na wale ambao wanaokumbana nao, kwa sababu kweli watu huko wanapata maswali mengi. Sasa kama hujapata elimu, basi inakuwa kidogo ukisitasita, mtu anakuwa anaona kwamba kama huna uhakika, kwa hiyo wewe unanieleza kitu gani? Kwa hiyo ukiwa umeweza kuelewa vizuri, kwa hiyo utamjibu maswali yote vizuri, na hapo ndipo confidence inapoenda, na ndipo ambapo sasa utakapoweza kufanikiwa, na sio tu wewe, kwa timu nzima. Kwa hiyo niwapongeze wote na niwasisitize kuendelea zaidi na zaidi kuingia katika mafunzo haya ya kuna yale ya mchana pia ya blockchain saa 7 mpaka saa 8 ambayo yanaendesha kiongozi Jose, na hii usiku saa 4 mpaka saa 5 ambayo Goodluck anaendelea kuendesha. Basi tuwe wote katika same page ili tuweze kupata elimu na uongozi. Ni kwamba kila mmoja ambaye ameingia na ambaye tayari ana watu wake partners, business partners, basi ajue yeye naye ni kiongozi, kwa hiyo ili aweze kuongoza na wengine. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana na ndipo ambapo tunapata pia na matokeo mazuri katika kufanikiwa. Lengo kuu kufika level 12, na sio tu kufika level 12 alafu kwa sababu wengine wanafikiri umefika level 12 ndio basi, yani ndipo ambapo kwenye mapesa yenyewe. Na kwa nini? Kwa sababu umetanua wigo wa kupokea zaidi, na ndipo ambapo hela iko ya kule mbele. Kama jana mnakumbuka Goodluck alisema kwa level ya 8 na kuendelea malipo yake mazima mazima ni makubwa, huwezi ukalinganisha na malipo ya huku chini madogo madogo. Kwa hiyo when you play low utapata low, ukiplay big utapata big. Ndio maana unaona watu wanakimbiza ili kuweza kufika mbele huku level ya 12, pata lipo moja. Imagine level moja tu la level ya 12, 9,900. 9,900 US dollar ni hela ya Kitanzania zaidi ya milioni 20. Lipo moja tu pap. Sasa ukilinganisha na biashara au kitu unachokifanya, kusema ukweli sio kitu cha kufunga macho, au kama mtu bado hajaiona hiyo, basi inabidi aione zaidi ili aweze kufanya kwa zaidi na kufanya kwa pamoja ili sote tufike na lengo kuu kufikia katika uhuru wa kiuchumi au kwa wenzetu wanaita financial freedom.
Oh.
Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana, na session ya kesho kama Goodluck alivyoelezea. Basi wenye maswali, najua watu wengi sana wana changamoto maswali, basi kesho waje na maswali ili waweze kupata majibu mazuri kabisa kutoka kwa viongozi, na ndipo ambapo unaendelea kutanua wigo wako wa elimu na kuweza sasa kufanya biashara vizuri kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana, na Mungu azidi kuwabariki sana. Tuendelee kufanya kwa moyo, kwa umoja. Ukimwona yule partner wako kidogo amesinzia, unamwambia, unamkumbusha katika uhuru wa kiuchumi unatakiwa upige kazi. Sasa unataka pesa alafu unalala, ndugu yangu, hebu twende, kwa sababu yule aliyokushirikisha anakupenda sana. Kwa hiyo kila mmoja hapa alioshirikishwa na ndugu yake au rafiki yake au ni mfanyabiashara mwenzake au vyovyote vile, jua kwamba malengo mazuri sana kwako, anajua una ndoto kubwa na yeye pia ana ndoto kubwa, ndio maana akakushirikisha. Kwa hiyo mshukuru sana, kwa sababu kupata tu kujua katika hii platform na jinsi mfumo ulivyo na raha zaidi, malipo mazima mazima yanaingia kwenye wallet yako, wewe ndio mmiliki, kila kitu kinafanyika katika ile mkoba wako wa kidigitali kwenye simu yako. Basi sema asante sana, asante Mungu kwa kunikutanisha na huyu mtu, kunikutanisha na hii opportunity, basi ngoja tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nisema ngoja niongezee kiongozi Goodluck ili kuweza kufika mbele wote kwa pamoja, na kweli tunafurahi na tunasema kweli tumefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yasiyo ya watu wawili, watatu, wanne, ndio maana unaona kila mmoja anajitahidi na kuweza kumshika na yule aliyokuwa amemkutanisha, ameingia, twende usilale. Kwa kusema ukweli, ili kuweza kufikia katika financial freedom, kazi inahitajika, na foundation ndio hii, wale watu wako nao unaongoza, mnaenda kwa pamoja, wanapata na wewe unapata hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikuu. Huku hakuna uchoyo uchoyo kwamba wa juu ndio anapata zaidi. Sasa mfumo wa hii ulivyo mzuri, ndio tuko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, na tunashukuru hii platform ambayo decentralized, huku kila mmoja anapata, sio kwamba wa juu. Hata wewe ulitangulia, kama umezubaa yule ambaye uliomshirikisha akawa anaenda vizuri kwa spidi, anakupita kabisa wewe. Kwa hiyo swala ni nini? Swala ni je, wewe umeingia, umemiliki zile slots zako ambazo huwa napendaga kutoleaga mfano wa maduka, alafu umeyafunga, umelala. Kweli wewe unataka kuingia katika financial freedom? Ukilala, to be honest, wala hata nisizungushe maneno, hautaweza kufanikiwa. Lakini ukifanyia kazi ndipo utaweza kufanikiwa. Simple. Asanteni sana na Mungu awabariki sana, na kurudishia mic kwako kiongozi Goodluck.
Asante sana kiongozi Eva kwa maneno mazuri, na umetoa mwongozo mzuri, umefafanua zaidi na umesisitiza yale ambayo yanapaswa kufanyika. Hapa ndio maana nimesema sasa hivi hatumotivate sana, ila sasa hivi tunakuonyesha skills, tunakuonyesha vitu vya kufanya, yani skills ambazo wewe unapaswa kuzifanya. Kwa ukizipata hizi skills, zi apply, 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 apply. Sisi tutakuonyesha, lakini wewe inabidi uapply. Tuna apply pamoja, tunaenda pamoja na matokeo yatakuwa basi vizuri. Basi nawatakia usiku mwema na waombea baraka. Nitaiweka hii video usiku huu huu, kwa hiyo basi mtaipata na itawasaidia kujifunza hii nani Freedom 12, na mtaifanyia kazi na kuwafundisha wengine pia wafanyie kazi. Nasisitiza kwa wale wote, yani kule hela inapoingilia, tuende tukaweke nguvu sana kuhakikisha new members wanaingia. Asanteni sana na usiku mwema. Bye bye.
Bye.